Ndalono ne nitie yawo mane iluongo ni soko maka Jakobo.
Kwa sababu wakati huo kulikuwa na kidimbwi ambao walikuwa wanaitwa ile kidimbwi ya Yakobo, na tena hilo kidimbwi Yakobo na watu wao pamoja na ile mifugo yake walikuwa wanakunywa hapo kwenye kidimbwi.
Kendo sokono Jakobo kod joge kaachiel gi jambe ne modhoga e sokono. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Weche moko mag din
Maneno zingine za dhehebu,
ne nitie kaka nomako pach dhakono.
kuna jinsi ambavyo ilishika mawazo huyo mwanamke.
Nikech nong'iyo kanisagi
Alikuwa anajaribu kutazama kanisa yao, anaona kama hiyo kanisa yao inaonekana ni kubwa zaidi ya hizo makanisa mengine.
to oneno ka kanisagino chalo ni duong' moloyo kanisni mamoko. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ting'e ni wach din be nochando nyaka Nikodemo.
Unajua neno la dhehebu ilimsumbua hadi Nikodemo.
Kendo kane Yesu biro kod pinyruodhe, mowacho weche moko mag ngima,
Na Yesu alipokuja na ufalme wake akasema maneno zingine za uzima, akasema hivi, lazima mtazaliwe upya.
mowacho niya, nyaka nyuol ng'ato nyuol manyien. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
To kane Nikodemo owinjo wechego,
Na wakati Nikodemo alisikiza haya maneno,
to nochune mondo oket din kando,
ililazimisha hili aweke dhehebu kando,
mondo omany ane wach nyuol manyien.
ili atafute neno la kuzaliwa upya.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro kane Yesu wuoyo kod nyakoni,
Sasa Yesu alipokuwa akinena na huyu mwanamke, alimwingilia vizuri.
nodonjo kuome maber, koyude e dho yawo kanyo kodhi tuomo.
Alipompata pale kwenye kidimbwi, hapa alipoenda kuteka maji, na Yesu alipofika, Yesu akamwambia hivi, binti yangu,
Kendo kane Yesu odonjo, to Yesu wachone niya, nyara, konya gi pi ni mondo amodhi.
nisaidie na hili maji ninywe.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni Ruoth ne nigi ng'wono mang'eny.
Unajua mfalme alikuwa na neema mwingi, hakuingilia tu hivyo akimwambia hivi eti umepotea.
Ok nomuone kowachone niya, ni lal. Nokone niya, konya gi pigni amodhi.
Hapana, alimwambia hivi, nisaidie na maji ninywe, kwa neema mwingi.
Gi ng'wono mang'eny. Yesu paki.
Amina.
Mano emomiyo jothurwa ka wero niya, ni en gi ng'wono, en gi ng'wono kabisa.
Hiyo ndio maana watu wa kwetu wanaimba hivi, eti Yesu ni wa neema na tena ni wa neema sana.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
To kosewuoyo gi mamani no, to mama nokone niya, ni soko tut,
Aliponena na huyo mama hivi, huyo mama akamwambia ati hili kidimbwi
soko tut,
hili kidimbwi wameichimba sana, na tena kitu cha kuteka maji pia sina.
to eka gituomo bende aonge go. Yesu paki.
Amina.
To Yesu wachone
Lakini Yesu anasema
ni isebedo kimodho pigni,
umekuwa ukinywa hili maji, lakini hata hivyo
to kata kamano riyo osebedo kaloyi aloya.
umekuwa na kiu kila wakati.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Donge ji nie dini?
Si watu wako kwenye dhehebu, watu wanamuomba Mungu,
Donge ji lamo Nyasaye? To eka ji nigi riyo mopogore opogore.
ndipo watu wako na kiu tofauti tofauti.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Nikech oneno ka dhako ni omoko e din,
Anaona huyu mwanamke amekwama kwenye dhehebu na tena ameinua dhehebu yao juu, lakini hata hivyo angali ako na kiu la usherati.
kendo oting'o din gi malo, to kata kamano pod en gi riyo mar chode. Opak Yesu maruoth.
Yesu asifiwe.
Ohero Yesu, ohero wach Nyasaye, kendo onyalo yalo Injili.
Anampenda Yesu, anapenda neno la Mungu, na tena anaweza hubiri Injili, lakini hata hivyo
To kata kamano pod en gi riyo moko mag pinywa ka.
angali ako na yale kiu za vitu vya hapa kwetu.
Pako Yesu ja Nazareth.
Na msifu Yesu Nazareti.
Koro ka Yesu wuoyo kode, to owacho niya, kata lemo kama, to nyaka bed ni pod an gi riyo adier.
Na Yesu akinena naye akamwambia hivi, hata ninaomba hivyo na inaonekana niko na kiu kweli.
Pak Yesu maruoth.
Yesu asifiwe.
Koro chune
Ikambidi ilimlazimisha mwambie Yesu, hebu nisaidie na hilo maji yako.
mondo okone Yesu ni konya gi pigi. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
To Yesu wachone
Na Yesu akamwambia, unaona hili maji yangu, kabla nikupe, kwanza neno ulete mume wako.
ni pigani kapok amiyigo to dhi om chuori. To kone Yesu ni dichuo aonge.
Akamwambia Yesu, eti mume sina.
To Yesu koni ni wach adier.
Na Yesu akamwambia, umesema ukweli, hauna mume, lakini yule uliyemwacha nyumbani pia sio wa kwako.
Ionge dichuo to kata miweyo ot cha be ok mari. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Owinjo ka injili odonjo kuome.
Akasikiza injili imemwangukia, amesikiza hilo neno lina ukweli.
Owinjo ka wachne adiera. To kowinjo ka wachne adiera,
Aliposikiza hilo neno kama ni la ukweli, akamwambia Yesu hivi,
to owacho ne Yesu niya, chalo ka gima in janabi.
na inaonekana kama wewe ni nabii.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Chalo ka gima in janabi.
Inaonekana wewe ni nabii.
To iwayo weche moko.
Akavuta mambo mengine.
Ruoth Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Owinjo ka wach ber.
Anasikiza neno ni nzuri,
Owinjo ka wachni nyalo konye.
anasikiza kama hili neno inaweza msaidia, na tena naona kama huyu ni nabii, lakini hata hivyo yale mambo ya mababu ingali imemzuia kuingia kwenye injili.
Kendo neno kama janabi. To kata kamano, weche mag kwere pod omone homore e injili. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni kata sani wahero Nyasaye.
Unajua wakati huu tunampenda Mungu, na tena huyu ni nabii, na tena hili kanisa ni nzuri, lakini mambo za mababu zimezuia watu kuingia kwenye wokovu.
Kendo ma janabi. Kendo kanisa ni ber ndi. To weche moko mag kwere pod omono ji homre e warruok.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Injili wahero.
Injili tunapenda, na tena ile vitu ambavyo Bwana anatenda ni mazuri, lakini mambo mengine za hapa kwetu za Ramogi imezuia watu kuingia kwenye wokovu.
Kendo gik ma Nyasaye timo ber. To weche moko mathurwa ka mag Ramogi pod omono ji hokore. Yesu opaki.
Amina.
Aneno ka in janabi.
Naona kama wewe ni nabii, lakini hata hivyo mababu zetu walikuwa naomba kwenye milima.
To kata kamano, kwerewa ne lemo e got. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni ng'ato nyalo bedo ka
Unajua mtu anaweza keti hapa kwa sababu dini ni nzuri, lakini hata hivyo
nikech din ber. To kata kamano, pok odonjo e warruok mar nengo.
haijaingia kwenye hili wokovu la gharama.
Opak Ruoth Yesu.
Amina.
Chore ndikono.
Hebu songesha hilo andiko.
Wadhi nyime gi kama dhino. Owachone niya, pi ma amiyi nodok soko ei ma pige bubni kendo kelo ngima ma nyaka chieng'. Dhakono nowachone niya, jaduong', miya pigno mondo kik riyo chak loya kendo. Kik achak abi aumb pi kuma bor kama.
Dhi adhiya.
Yesu nowachone ni, dhi iluong chuori, eka ubi ka. Dhakono nodwoke ni, an aonge gi dichwo. Yesu nowachone ni, in kare kiwacho ni ionge dichwo, nikech isebedo gi chwo 5, to jal ma koro in godono bende ok chwori. Omiyo gima iwachono en adier. Dhakono nowachone ni, jaduong', aneno ni in janabi. To kwerewa ne lemo ewi godni. To un jo-Yahudi uwacho ni Jerusalem e kama ji onego lemie. Yesu nodwoke ni,
Amen. Kanye thor wach madwaro.
nyarwa, ng'e ni ndalo biro ma ji ok nolam Wuoro e godni kata e Jerusalem. Un jo-Samaria ulamo gima ok ung'eyo. To wan jo-Yahudi walamo gima wang'eyo, nikech warruok oa kuom jo-Yahudi.
Amen. Opak Ruoth Yesu. Kane gisewuoyo kamano,
Waliponena hivyo, na Yesu akamfikisha, akiona akiwa anabadilisha moyo wake.
to Yesu nochopo kode. Koneno koloko chunye. Yesu oneno koloko pache.
Yesu akaona anabadilisha mawazo.
To gima ne chando mamani,
Kila ambacho ilikuwa inamsumbua huyu mwanamke,
noneno ka din ni gima lich e mbele ne.
alikuwa anaona kama hili kitu la dini ni kitu kikubwa mbele yake.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni weche mag din, weche mag din osegeng'o ne ji.
Unajua mambo za dhehebu, mambo za dhehebu zimezuia watu, na tena mambo za dhehebu inasababisha iweke ile hali ya kujua kwako,
Kendo weche mag din nyalo keto lony gi ng'eyo kuom ng'ato, nikech samoro miye telo iluonge gi nying moro.
kwa sababu amepewa ile uongozi, anaitwa kwa jina fulani.
Weche mag din gi nyalo mono nyaka ng'ato lemo.
Mambo za dhehebu inaweza sababisha mtu akose kuomba.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
To ka Yesu ochopo kode, to kone ni yie iwinjo nyara.
Lakini Yesu alipomfikisha akamwambia, unasikiza binti yangu, wakati unakuja na tena umefika, ambapo wote wanaomwabudu Baba watamuomba kwa roho, kwa ukweli.
Ndalo biro kendo semna chopo ma joma lamo wuoro biro lamo wuoro e roho gadiera. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Nikech jok ma kamago ema Nyasaye dwaro mondo obed joma lamo.
Kwa sababu watu kama hao ndio Bwana anataka wawe watu wanaomwabudu.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ndalo biro kendo semna chopo ma jolemo makare biro lamo e yo mar odwa
Muda unakuja na tena imefika, ambao waombezi wa ukweli wataomba kwa njia ya Roho Mtakatifu anataka, na tena kwa ukweli, kwa sababu watu kama hao ndio Bwana amekubali hili wawe watu wa kumuomba.
kendo gadiera. Nikech joma kamago ema Nyasaye oyie mondo obed joma lamo. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Gima chendo sani, ji lemo to ji ok wuoth kuom roho.
Kila ambacho inasumbua sasa hivi kwenda kuomba, lakini watu watembei ndani ya Roho.
Kanyo ema problem nitie.
Hapo ndipo kuna shida.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Dhano lemo to walemo alema nikech din maber.
Watu wanaomba, lakini tunaomba tu kwa sababu dhehebu yetu ni nzuri.
Walemo alema nikech nyo wasekoma gini.
Tunaomba tu kwa sababu tulishakoma kwenye hili kitu.
Walemo alema nikech nyinge moko nyo osemiya.
Tunaomba kwa sababu majina mengine tulishapewa.
To kama problem nitie, ni ji ok wuoth kuom roho.
Lakini mahali ambapo kuna shida, eti watu hawatembei ndani ya Roho.
Opak Yesu maduong'.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato ok wuotho kuom roho, to obiro pogo weche moko mag jolemo.
Lakini mtu akiwa anatembea ndani ya Roho atatofautisha mambo za waombezi, kwa sababu hapo miongoni mwetu tuko na mambo zingine za waombezi.
Nikech e iwa kae, wan gi weche moko mag jolemo. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Kendo weche mag jolemo mag din maber.
Na tena mambo za waombezi, waombezi wanaomba vizuri, yale mambo ya waombezi ya viongozi wetu, saa zingine hayo maneno hautayaelewa vizuri.
Weche mag jolemo mag tendwa. Samoro wechego biro goyi obingi. Opak Ruoth Yesu.
Amina.
Kapok owar ng'ato mochako wuotho gi Roho.
Na kama mtu hajaokoka na aanze kutembea na Roho,
Jowadwa, ibiro bedo ka in e migalo.
utakuwa kwenye ile hali ya kubung'aa.
Kendo ng'eni weche moko miwinjo mama wacho ka,
Na tena maneno ambayo ulikuwa unasikia mama akiyasema, kuna hali zingine za uzito hapa kwetu ambapo kama mtu atembei ndani ya Roho, na saa zingine vita itakuchosha.
nitie kit pek moko thurwa ka, ma ka ng'ato ok wuotho ei Roho, to samoro lweny biro tamo wang'i. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Samoro kok iwuotho ei Roho, to ok ibi ga kawo thuolo moro mondo imany wang' Nyasaye.
Saa zingine kama hautembei ndani ya Roho, hautachukua nafasi nyingine ili utafute mboni la jicho la Bwana.
Ka ng'ato ok wuoth kuom Roho, to ok ibi fwenyo niya, sikat miwuothogo ni rach.
Mtu kama hatembei ndani ya Roho, hautatambua hivi ile sketi ambayo unatembea nao ni mbaya.
Pak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato pod onge kuom Roho, to pod obiro chor achora kata olemo ka.
Kama mtu hayuko ndani ya Roho, angani atafanya tu sherati hata kama naomba hapa.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato onge kuom Roho, to ok ibi winjo ka weche maricho chando chunyi.
Mtu kama hayuko ndani ya Roho, hautasikiza kama yale maneno mabaya yanakusumbua, jinsi ambavyo unaweza toka.
Kaka diwuogi. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato ok wuoth kuom Roho,
Kama mtu hatembei ndani ya Roho, na tena mtu kama haombi jinsi Roho Mtakatifu anataka, utaharibu muda wako bure.
kendo ka ng'ato ok lem kaka Roho dwaro, ibiro ketho kindeni kayiem. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato ok wuoth kuom Roho,
Kama mtu hatembei ndani ya Roho,
to jayalo biro siko ka yware na kodi.
na mhubiri kila wakati mtakuwa mnavutana.
Ka ng'ato ok wuoth kuom Roho, to nitie sechene moko ma kodong' kende, to en gi tim.
Kama mtu hatembei ndani ya Roho, na kuna muda wake mwingine ambapo akibaki peke yake hakuna matendo yake.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato ok wuoth kuom Roho, to gik moko biro bedo ne machal.
Kama mtu atembei ndani ya Roho, na vitu zitakuwa zinafanana tu kwake, atakuwa na jinsi tu,
Kendo biro dwanyre adwanya, to nyim Nyasaye ka be kobiro to ochung' achung'a yalo kende.
na mbele za Bwana pia akija hapa na ubiri tu, na tena vitu zinaenda tu kwake sawa.
Kendo gik moko romre. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni din to onge ka chwe.
Unajua naye dhehebu naye amekwamilia,
Kendo jatelo maduong' iye okuot nyo oyiere bishop.
na tena ni kiongozi mkubwa na tumbo kubwa, na tena alichaguliwa ni askofu, na ni kwa sababu atembei ndani ya Roho.
To nikech ok owuoth kuom Roho, nitie nyirombe moko mowuothogo e iye ka.
Kuna wanakondoo wengine ambao wanatembea nao hapa ndani.
Ok magi gik manye joneno ariyo ne.
Si hizi ndio vitu ambao mashahidi wawili waliona?
Momiyo ka ne gibiro, to gibet gikunyo tiend weche moko.
Ndio maana walipokuja na wakachimba maneno mengine.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Kata mana sani, samoro ka Nyasaye owaro chunyi, michako wuotho kuom Roho, tibiro yudo kaka mileme tek.
Hata wakati huu saa zingine Bwana akikuokoa ukaanza kutembea kwa Roho, utapata kama mahali ambapo naomba ni ngumu.
Pako Yesu ja Nazareth.
Na msifu Yesu Mnazareti.
Ibiro yudo kaka mileme tek jowadwa.
Utapata mahali ambapo naomba ni ngumu wenzangu.
Ibiro yudo kaka idhi e kanisa ni to tek.
Utapata kama umeenda kwenye ile kanisa ni ngumu.
Nikech gik mineno opogore gi wach Nyasaye manyogore.
Yale vitu unayoyaona ni tofauti na neno la Mungu lilianguka kwako.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ma emomiyo gik moko nyalo lewo chunyi e od Nyasaye.
Ndio maana unaweza choshwa na vitu katika nyumba ya Mungu.
Nikech iwuotho kuom Roho, tiyudo ka jawer maneno Nyasaye.
Unatembea ndani ya Roho, utapata yule mwimbaji anayemuomba Mungu anaabudu akiwa amejivaa uchi.
Neno Nyasaye ka dhote ni oko. Apako Yesu ja Nazareth.
Na msifu Yesu Mnazareti.
Gik moko nyalo lewo chunyi e od Nyasaye.
Vitu zinaweza kuchosha katika nyumba ya Mungu.
Pak Ruoth Yesu.
Na msifu Yesu.
Ka ng'ato wuotho kuom Roho, to samoro ibiro neno gik moko mopogore.
Mtu akiwa anatembea ndani ya Roho, saa zingine utaona vitu tofauti, na hapa ndipo kuna shida.
To mae kama chandruok nitie. Jothurwa lemo, kendo ji ohero Nyasaye.
Wenzetu wanaomba na tena watu wanampenda Mungu, na hii ndio neno Paulo alililia katika kitabu cha Warumi 10, na muomba Mungu nikiwa ninasihi ili Waisraeli wapone.
To mae wach mane Paulo ywago e Jo-Rumi 10. Alamo Nyasaye kasayo mondo jo-Israel okwo. Pako Yesu ma ja-Nazareth.
Na msifu Yesu Mnazareti.
Nikech jogi ohero giketo chunygi.
Kwa sababu hao watu wameweka mioyo yao, wameweka mioyo yao kwa kuomba.
Giketo chunygi kuom lemo. To kata kamano, gisemna loso yoregi.
Hata hivyo wametengeneza tu njia zao.
Ji oketo chunygi.
Watu wameweka mioyo yao.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Dhano oketo chunygi oko ka.
Watu wameweka mioyo yao hapa nje,
Kendo ka ng'ato timo neno kuom gik ma Nyasaye osetimo,
na tena mtu akikutolea ushuhuda kwa ile vitu ambavyo Bwana amemfanyia, na wewe saa zingine unajua unaweza rudi nyuma.
to in ing'e ni samoro inyalo dok chien. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
To kata kamano, oketo mana chunye.
Lakini hata hivyo ameweka tu moyo wake,
To pok ong'eyo yo ma Nyasaye miyogo ji bedo e winjruok kode.
hajajua ile hali ambapo Bwana anasababisha watu kuwa na mawasiliano naye.
Opak Ruoth Yesu.
Na msifu Yesu.
To ndiko nowacho ni Kristo koro nobiro mondo oketh weche mag chik.
Lakini andiko linasema eti Kristo sasa ni kuja ili haribu maneno za sheria, ili mwenyewe ndio hawe sheria ya kufuatwa.
Mondo en ema koro obed e chik miluwo. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Kristo nobiro mondo oketh chike mathurwa.
Kristo alikuja kuharibu sheria za hapa kwetu.
Ing'e ni chike gi osegalo.
Unajua hizi sheria pia zimesababisha watu kubung'aa.
Ng'ato lemo gi chike moko.
Mtu anaomba na sheria zingine.
Nikech wan dinwa watimo kama.
Sisi dhehebu yetu tunafanya hivi, siku ya Jumamosi tunafanya hivi, ikifika siku ya Jumatano hatuoge, sisi hatukuli vitu moto.
Wan chieng' Ngeso kwaga wakia watimo nade. Kia koromo tich adek to kia ok waluokre. Kia wan ok wacham gik maliet. Mago weche manono mag din.
Hayo ni maneno maovu za dini, ambapo hakuna mahali ambapo inapeleka mtu.
Maonge kuma tere ng'ato. Apako Yesu.
Na msifu Yesu.
Paulo wacho niya,
Paulo Yesu asifiwe.
Nikech kane Paulo ng'iyo, to neno ka giketo chunygi.
Kwa sababu Paulo alipokuwa akitazama, anaona wakiwa wameweka mioyo zao, lakini hata hivyo hao watu watembei ndani ya Roho.
To kata kamano, jogi ok wuoth kuom Roho. Ma e gima thego oko ka.
Hii ndio kile ambacho inasumbua watu hapa nje.
Ing'e ni wan dhano.
Unajua sisi binadamu saa zingine kuna mambo zingine ambapo saa zingine hazikutoka vizuri, lakini kama binadamu mwenyewe unarudi moyoni, unasema hivi, kila ambacho kilinifanyikia hii kitu haimtukuzi Bwana.
Samoro nitie weche moko ma samoro ok owuok. To kaka dhano, ibi idok e chunyi. Tiwacho niya, gima notimre nadi? Gini koro ok mi nying Nyasaye. In kendi, gi chunyi, ibedo piny, tigo kwan kaka inyalo wuok e gini.
Sasa wewe peke yako na moyo wako unaketi chini, unapiga hesabu jinsi ambavyo unaweza toka kwenye hili kitu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Koro kigo kwano machalo kamago, ibiro yudo kiwuok awuoka iwuok.
Sasa ukiwa na hesabu kama hizo, utapata ukiwa unatoka tu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ibiro yudo kiwuok awuoka iwuotho gi Nyasaye.
Utapata umejitokeza unatembea na Mungu, kwa sababu hapo moyoni unapiga mahesabu jinsi ambavyo unaweza kuwa mwema kwa Mungu.
Nikech e chunyi kacha, igo kwano kaka dibed malong'o ne Nyasaye. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato ok wuoth kuom Roho,
Mtu kama hatembei ndani ya Roho, hata kama mtu anahubiri injili vizuri, hautaisikia.
to kata ng'ato yalo injili maber, to ok bi donjoni. Awinjo ka japuonj wacho,
Nilisikiza mwalimu akisema
mama koro wuoyo maber, to ng'ato neno mana ni program no ok dhi maber.
eti mama saizi ananena vizuri, lakini mtu anaona ratiba haiendelei vizuri.
Mano wachni.
Hiyo ni shauri yako.
Opak Ruoth Yesu.
Amina.
Ka ng'ato wuotho kuom Roho, tibedo ng'ama dendre e od Nyasaye.
Mtu akiwa anatembea ndani ya Roho, unakuwa mtu mtulivu katika nyumba ya Mungu.
Gimomiyo iywaruok gi ji ma sama tero ng'ato wuok oko, ok ji mok wuoth kuom Roho.
Ndio maana kila wakati watu wanavutwa kila huku na pale, wanatoka nje.
Ng'ama wuotho kuom Roho tije yot.
Anayetembea ndani ya Roho kazi yake ni rahisi, anajua kilichomleta mbele za Bwana.
Nikech ong'e gimokele e nyim Nyasaye. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Ma emomiyo Yesu nowacho niya, ka ng'ato dwa luwe, to en emokawo msalaba.
Ndio maana Yesu alisema mtu akiwa anataka mfuate mwenyewe ndiye anachukua msalaba, anaweka kwenye bega, alafu anamfuata Yesu.
To okete e goke. To oluwo Yesu. Ka ng'ato ohero min molo kaka ohere,
Mtu akiwa anapenda mamake zaidi jinsi ambavyo anampenda wewe, nao bado.
omera in pod podi. Opak Ruoth Yesu.
Amina.
Ka ng'ato ohero kata chiege molo kaka ohero Kristo,
Mtu akiwa anampenda mke wake zaidi jinsi ambavyo anampenda Kristo,
pim ane kit hera miherogo gi pinyni gi Kristo.
hebu linganisha ile hali ya upendo unaopenda nao vitu vya ulimwengu na Kristo.
King'iyo pek mar wach Nyasaye ma in go
Ukitazama ile uzito wa neno la Mungu ulio nayo na yale vitu vya ulimwengu, ni wapi ambapo unaona ni nzito sana?
gi gik ma piny ka, ere koma ineno ka pek ahinya? Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Koro ibiro fwenyo niya, ing'e ni ka ng'ato war chunye, mopong' gi Roho, to obedo janeno e chunye.
Utagundua hivi, unajua mtu moyo wake ukiokolewa hadi kajazwa na Roho, atakuwa mshuhudaji moyoni, eti anatembea ndani ya Roho.
Nowuotho kuom Roho. Yesu opaki.
Amina.
Nikech ka wasomo Jorumi, ma koro wadhi Jorumi 8, matindo 18.
Tukisoma kitabu cha Warumi ambapo tunaelekea Warumi 8 mstari wa 18.
Somie wawinji. Jorumi 8 madongo.
Wacho kama: To aneno ni masira mwaneno ndalogi tin kipimo gi duong' mapok oel mwabiro yudo.
Opak Ruoth Yesu.
Amen.
Paulo wacho niya, oneno ka masira mwayudo sani tin.
Paulo asema hivi, anaona dhiki tunayokumbana nayo saa hizi ni ndogo.
Ing'e ni mago weche nowacho nikech nowuotho kuom Roho.
Unajua hayo ni maneno ambayo alikuwa akisema kwa sababu alikuwa anatembea ndani ya Roho.
Roho nyise ni masiche ma wayudo thurwa kaka.
Roho anamwonyesha ile dhiki tunayokumbana nayo hapo ulimwenguni, akilinganisha na ile utukufu ambao tutapata, anasema ni ndogo.
Kopimo gi duong' mwabiro yudo, to owacho ni gitin. Opak Yesu.
Amina.
In to iwacho ni masiche gi chalo nade?
Lakini wewe naye unasema haya dhiki yanafanana vipi?
Soma soma.
To aneno ni masira mwaneno ndalogi tin kipimo gi duong' mapok oel mwabiro yudo. Gik moko duto mochwe rito kogeno ahinya mondo Nyasaye omi nyithinde ofwenyre. Nyasaye nomiyo gik moko duto mochwe obedo kayiem nono, ok nikech dwarogi giwegi, to nikech dwarone owuon. To ne nitie geno ni chieng' moro nogony gik moko duto mochwe.
Opak Ruoth Yesu.
Amen.
Nyasaye mosemiyo gik mano Ma piny ka obedo ka gik manono.
Na ni Bwana aliyesababisha vitu vya ulimwengu zikawa kama bure.
Tiende ni notimo mano mondo onyisi niya, nitie geno moro maduong' ahinya monego ibedgo mopogore gi gik mathurwa.
Kumaanisha alikuwa anafanya haya ili akuonyeshe hivi kuna matumaini fulani kubwa zaidi ambaye inastahili uwe nayo tofauti na vitu vya ulimwengu.
Notimo mano mondo duong' mar Nyasaye kata duong' mar Injili miyalo onen ne jogo makoro osewar mawuotho kaka Roho mar Nyasaye dwaro.
Alifanya hayo ili utukufu wa Mungu ama utukufu wa Injili wanaohubiri ionekane kwa hao watu ambao wameokoka, wanaotembea jinsi Roho Mtakatifu wa Mungu anataka.
Jok mosewar mawuotho kaka Roho mar Nyasaye dwaro
Wote waliokoka, je, wanaotembea jinsi Roho Mtakatifu anataka, wanagundua haya vitu ya ulimwengu
gifwenyo ni gik mathurwa ka gin gik ma Nyasaye nomiyo obedo kanono.
ni vitu ambavyo Bwana alisababisha zikawa bure.
Kendo kata ka ngima mar pinyni, kata mana ringruok ma wan go ni, wachur ka wan gi chandruok mopogore opogore.
Hata maisha ya ulimwengu, hata kwenye mwili ambao tuko nayo tuna nguruma tukiwa na shida tofauti tofauti.
Mago gik mane Nyasaye oketo mondo kata ka wadak e ringruogni to wafweny ni gin gik manono.
Hayo ni mambo ambayo Bwana aliyaweka, hata tukiwa tunaishi kwenye mwili ni tugundue ni vitu vya bure.
Opak Ruoth Yesu.
Amina.
Ma emomiyo ka ng'ato osetho, koro iwacho niya, ukelo maiti no karang'o?
Na hii ndio maana mtu akishakufa, na sasa wanasema hivi, mtaleta hilo maiti siku gani?
Kata body no.
Ama huo mwili?
Koro ok wach ni ukelo CAMLUS karang'o?
Hawatasema ati CAMLUS analetwa siku gani?
Ukelo body no karang'o kata maiti no karang'o?
Mtaleta huo mwili siku gani?
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Nikech ing'e ni sani kapod angima kama, to samoro inyalo bedo koda machiegni.
Unajua wakati huu nikiwa mzima hivi, saa zingine unaweza karibia na kuwa karibu nami, lakini nikiwa nimeshakufa
To kasenindo piny tayweyo, to koro iyudo ka kendo weche moko machielo miwacho.
utapata sasa mambo mengine ndio wanasema.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro Nyasaye noketo kamano mondo ji opar niya, kata kadak e ngima mar pinyni kuom ndalo moko,
Sasa Bwana aliweka hivyo ili watu wazie hivi, hata nikiwa ninaishi kwenye maisha ya ulimwengu kwa muda fulani, lakini siku moja ili mwili huu, mwili unaobeba shida mwingi, huu mwili wataing'oa.
to chieng' moro achiel kiruni, kiru moting'o chandruok mang'eny, kiruni ibiro muki. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Tiwacho niya, wan gi odwa moro, wan gi ot maber moger ma koro wadhi dakie bang' kosemuk kiruni.
Wanasema hivi, tuko na nyumba yetu fulani, tuko na nyumba nzuri waliojenga ambao tunaenda kuishi baada ya hili mwili kubomolewa.
Opak Ruoth Yesu.
Amina.
Donge iwacho ni wachur,
Wanasema ati tuna nguruma, tuna nguruma na yale vitu vya ulimwengu, na tena moyo wetu unatamani ili tutoke kwenye huu mwili.
wachur gi gig piny, kendo chunywa gombo mondo wawuog e kiruni. Momiyo ji wacho niya, ng'ane otho odhi yweyo,
Ndio maana watu wanasema eti fulani amekufa hataenda pumzike,
ora ng'ane odhi yweyo nyochandre,
eti fulani ameenda kupumzika, alikuwa anasumbuka teseka, hata akiwa amekufa hataenda pumzike.
kata ka otho odhi oywe. Opak Ruoth Yesu.
Amina.
Tiende ni wachur ka wadak e kiruni.
Kumaanisha tuna nguruma tulikuwa tunaishi kwenye huu mwili,
To nikech weche mag thurwa ng'eny,
na ni kwa sababu mambo za ulimwengu ni mengi, na tena mwili una shida mwingi, ilibidi ili Yesu ache mambo mengine.
kendo kiruni nigi chandruok mang'eny, nochuno mondo Yesu owe weche moko. Kowuoyo kuom jopuonjrene, to owachonegi niya, beduru abeda ka, beduru abeda ka, beduru abeda Jerusalem, kik uwuogi nyaka teko mar Nyasaye bi.
Alikuwa ananena kuhusu wafuasi wake, anawaambia hivi, hebu kuweni tu hapa, mkuwe tu hapa, mkuwe tu hapa Yerusalemu, msitoke hadi nguvu za Bwana zije, ndipo mnaweza toka na mwende mhubiri Injili.
Eka unyalo wuok mondo udhi uyal Injili. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Nikech ka uonge kuom teko, ka ok uwuoth kuom Roho, to ago udhi wang'.
Kwa sababu kama hamna nguvu, msipotembea kwa Roho, hamtaenda tu hivyo, mtachoka.
Yesu opaki.
Amina, mtachoka.
Ago idhi ori. Nikech nitie weche midhi romogo.
Kuna mambo hapo utakutana nazo.
Koro ing'e ni owuotho gi jogi,
Unajua ametembea na hawa watu, na tena Yesu alitembea nao.
kendo Yesu nowuotho kodgi. Ndiko wacho niya, nokudhonegi ga nyaka muya,
Andiko linasema alikuwa anawapulizia hadi pumzi na anawatuma,
to oorogi. To muyano ne mar kinde matin.
na hiyo pumzi ilikuwa kwa muda mchache.
Ing'e ni mago gik ma ji tiyogo kata e din, ka iyudo ka jomoko ok mosi.
Unajua hayo ni vitu ambao watu wanatumia hapa kwenye dhehebu, wengine hawasalimii wenzao kwa sababu wale watu waliambiwa, mkisalimia mtu na hiyo nguvu itaisha.
Nikech nokwer joka niya, kumoso ng'ato to teko no rumo. Koro kik umos ng'ato.
Sasa msisalimie mtu.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Mago gik mogalo ji din ka.
Hayo ni yale vita yanayosababisha watu kubugia hapa kwenye dini.
Jomoko ok mos ji.
Wengine hawasalimii watu kwa sababu ile nguvu inaisha.
Nikech teko jarumo. To teko momiwa sani, mano kone Petro gino riti cha.
Na nguvu tuliyopewa sasa hivi ambao aliambia kina Petero wangoje, ni nguvu inaienda nawe hadi kwenye mazishi, kwenye kaburi.
En teko madhi kodi nyaka e liel. Opak Ruoth Yesu.